Moja kwa moja ni kutoka ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Ruaha, na hapa ni katika eneo la Darajani ambapo The Great Ruaha hupita hapa. Pamoja nami nakutana na moja ya wadau au wageni ambao wametembelea hifadhi hii ya taifa ya Ruaha, ambaye yeye atatueleza mawili matatu kuhusiana na hali halisi na muonekano wa The Great Ruaha. How are you, madam?
I'm very well, thank you. I'm very Good afternoon.
Good afternoon. How are you?
I'm fine.
We are now right at the Great Ruaha. How can you determine the situation?
It's the worst I've ever seen it right now. I've been monitoring this system for 26 years. I was living on the banks of Ruaha River since 1994, and I monitored it every year just from my interest. I'm an artist, I'm not a researcher, and I think I've seen it through many, many different stages, but this is definitely the worst year it's ever been.
What is your interest on this river, the Great Ruaha?
Well, it's the lifeline of the park. It's a lifeline of not just the national park, but it's a lifeline for all the people downstream, all in the Mtera Dam, the electricity for the country. It's a very, very, very important river for the whole country. It's not just about animals, it's about people. And unfortunately, what's happened, there's two things which have happened. Yes, I know there has been a drought, the rainfall is short, but that's not the problem. The problem is the overuse of water in Usangu area for rice. And I've been saying this since 1994, and it doesn't mean that people have to stop growing rice. It just means they should only grow it in the wet season, not in the dry season. And so till now, they're still flooding paddies at the height of the dry season. And so in September every year, this river dries up because of that.
Kwa siku kama ya leo ni miezi 3 kamili mto umeacha kutiririka, na hali ya hewa ikiendelea kuwa hivi, mvua zikachelewa, huenda inaweza kaenda zaidi ya miezi 4 hadi 5. Kwa kutokutiririsha maji, viumbe wanaotegemea maji wanapata shida. Viboko ambao maisha yao wanategemea maji wanaathirika. Viumbe vingine kama mamba nao wanaathirika, lakini zaidi pia samaki pia huwa wanakufa kwa sababu madimbwi yale madogo yanakuwa na joto, na yanapokuwa joto yanakosa hewa ya oxygen na inapelekea kufa. Na wakati mwingine maji yakishachafuka kupita kiasi pia kunapelekea magonjwa kama ya kimeta. Sasa magonjwa ya kimeta pia ni hatari, ni magonjwa ambukizi. Kwa wakati mwingine viboko pia wanakufa kutokana na magonjwa ya kimeta.
Water is so, so, so important to the whole world right now, and Tanzania has been lucky until this point to have lots of water, but times are changing. And it's really important to be, this is a very serious situation, and Tanzania needs to get to grips, because until now they have very, very well with water, but it's going to change if they don't take steps, serious steps now, not to stop agriculture in the wetlands. Because if you ruin the wetlands, that is the water source for the whole of the country.
Na hata kiwango cha maji ambacho kinapita hata wakati wa masika nacho kimezidi kupungua. Kwa sasa tunaona kwamba kipindi cha masika ambapo maji yanayopita kwa wingi kabisa ni cubic mita 221 kwa sekunde moja. Kwa hiyo hiki ni kiashiria kikubwa kwamba wingi wa maji na muda wa maji kupita kwa mwaka mzima katika mto Ruaha unapungua sana. Na tunafahamu kama nilivyosema kwamba maji ni uhai, na kama hakuna maji tunajua kwamba bioanuwai yote ya mimea, ya wadudu, ya wanyama inahitaji maji. Na kama hakuna maji, ina maana kutakuwa na changamoto ya uhifadhi wa bioanuwai. Na kama kutakuwa na changamoto ya uhifadhi wa bioanuwai, ina maana huduma za mfumo ikolojia au kwa kitaalamu zinaitwa ecosystem services zitaanza kutokuwa zinatolewa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.